Mheshimiwa, hizi pikipiki hizi unazoona, hii namba sio za usajili. Hizi wanatengeneza. Hizi wanatengeneza na hii ndio amebadilisha. Ameweka mfuniko wa Sun G lakini sio. Na engine ni Shanley. Na fundi tunaye hapa. Hali kadhalika hii pia pikipiki imeibiwa. Ile ya jana ambayo mtu amekamatwa nayo Mishamo kule haijafika hapa. Ameiba hapa na amekamatwa nayo kule Mishamo kwa sababu watu tayari wamekwisha kuwa aware na operation zinazoendelea. Kwa hiyo alipomhoji akashindwa kueleza, baadaye akaeleza kwamba ameiba hapa Mpanda. Kwa hiyo tunaendelea kumfuatilia tujue yule aliyekuwa ameibiwa yeye mwenyewe alikuwa wapi na inakuwaje. Lakini wanachofanya wakiiba wanakata nyaya afu wanaunganisha wanaondoka. Lakini vitu vingi hivi mheshimiwa hatukuvipata hapa. Tumevipata hata nje ya mkoa wa Katavi. Tumevipata huku mikoa ya Tabora na bado tunataka kuelekea mkoa wa Kigoma na nahisi pia mkoa wa Rukwa. Yeah.
Kwa hiyo wahusika mmeshawashikilia.
Wahusika wachache tunao, lakini wengine bado hatujawapata. Lakini wengi mpaka sasa hivi tuna idadi ya watuhumiwa 19. Kwamba uhalifu unawezekana kuisha kwa hapa mkoa wa Katavi. Ndio mheshimiwa. Lakini ni malezi tu, kwa sababu hapo wazazi wanafaidi, watu wanapouza hivi wazazi wanafaidi. Sababu hivi vitu vinaingia kwenye makazi ya watu. Lakini unakuta kama nilivyosema viongozi wa mitaa hawachukui nafasi yao ya kukaa na wazazi, hususan wale watoto ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu.
Kwa hiyo kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa nzuri wanayofanya ya kwenda kubaini vitu hivi vilivyoibiwa kutoka kwenye nyumba tofauti tofauti, maeneo tofauti, na kuvipata na kuweza kuvikusanya hapo, na kama walivyoeleza vingine vimepatikana nje ya mkoa huu. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri hiyo wanayofanya na niwatake waendelee. Tunachotakiwa kuhakikisha ni kwamba wananchi waweze kuwa na utulivu wa hali ya juu, waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini lingine nitoe wito kwa wananchi kwamba sisi kama kamati ya usalama mkoa hatutavumilia kuona wezi wanavuruga utaratibu wa kiusalama, kwenda kuiba, kwenda kufanya udokozi mchana, usiku. Hatutalivumilia hilo. Kwa hiyo vyombo vyetu tumeshaviweka tayari. Wale wote ambao wana tabia hiyo waache, kwa sababu wanakwenda kubainika muda si mrefu. Lakini wale ambao wameshashikiliwa, hatua za kisheria zitachukuliwa kama ambavyo sheria zinaelekeza. Nitoe pia wito kwa wananchi watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya kiusalama kuhakikisha kwamba wanawafichua wale ambao wana tabia hizi za wizi au udokozi. Watoe ushirikiano ili vyombo vyetu pamoja na jeshi la polisi waweze kufanya kazi yao vizuri, kuwabaini wale wanaoiba na kuwachukulia hatua za kisheria. Kwa wale viongozi wa mitaa na vitongoji, wale ambao wako kule kwa wananchi, washiriki kikamilifu, sio kuwahifadhi, kwa sababu kule mitaani ndio wanakoishi hawa wezi. Wasiwahifadhi wala wasiwatunze, bali nao watoe ushirikiano. Kwanza wawashughulikie kwenye kamati zao za usalama za ngazi ile, lakini watoe pia ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wana tabia hizi za wizi basi waweze kupatikana ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo kabla hujanunua mali chakavu, jiulize imetoka wapi, na tunaomba utoe ushirikiano, kwa maana utoe taarifa kwamba kuna watu wanauza mali chakavu ambazo hazijulikani zilipo. Na kwa maana hiyo watu hao ukitoa taarifa zako za siri utatunzwa na jeshi la polisi litachukua hatua ya kuwatafuta wahusika, kuwakamata. Tunachotaka kuhakikisha ni kwamba amani na utulivu na kuepuka wizi usitokee tena. Kwa hiyo endeleeni kuwahoji mpate taarifa na vitu vingine vilivyoibiwa viweze kupatikana ili wananchi wanaohusika na vitu vyao basi waweze kurejeshewa.